Raila Odinga ameungana na jamaa na marafiki katika kaunti ya Kiambu ambako anahudhuria hafla ya mazishi. Anatarajiwa kupigia debe muungano wake na Rais William Ruto. Hebu tusikilize.
Vile nimesema kwa kimombo, unajua tuko marafiki na Kimani na mimi nilikuwa kama wandugu. Yeye alikuwa mtu shupavu, lakini kile vile mtu ambaye hana chuki na mtu yeyote. Amefanya kazi kikamilifu kwa taifa la Kenya. Vile nimesema, aliumia zaidi. Munyua, vile mnavyojua, walianza siasa na Jaramogi. Munyua alikuwa candidate hapa 1961 Nairobi, akiunga mkono na Jaramogi, akisimama na the late Tom Mboya. Munyua baadaye akaja, alikuwa assistant minister ya Jaramogi wakati Jaramogi alikuwa vice president ya Jamhuri ya Kenya. Baadaye wakati Jaramogi alijiuzulu kwa serikali, hata Munyua vile vile alijiuzulu. Baada ya haya, Munyua baadaye akawekwa kama waziri wa nchi ya kigeni. And all the records show that Munyua was the most effective minister of foreign affairs that Kenya has ever produced. He represented Kenya in many international fora. He spoke so strongly about apartheid regime in South Africa and said that over his dead body would Kenya have a relationship with the apartheid South Africa. He stayed on, and when multipartyism came, Munyua became one of our members of Ford. He was a member of Ford and later on Ford Kenya, participated even in the elections of Ford Kenya. He was one of the people Jaramogi used to visit. Jaramogi akija Nairobi, anasema tafuteni mimi Munyua. Hata kule kwa nyumba yake pale alikuwa naishi huko Nairobi, ndio Jaramogi alikuwa anakwenda kukutana na watu huko ndani. Wamboi mnawajua vile tuko na Wamboi Otieno. Unajua vile tuko na Wamboi Otieno. Hiyo ni dada yangu mkubwa. Na Wamboi alikuwa ni msichana ambaye anashinda wanaume wengi zaidi. Tena tukisema tunaenda, tunaenda na Wamboi, hakuna kurudi nyuma. Amefanya mengi zaidi. Unaona wakati Wamboi alipokuwa na kesi, wengine wakisema ati bwana yake mpaka sipeleke kule Nyalgunga, Jaramogi alisimama na Wamboi akasema Kenya anaweza kuzikwa mahali popote. Ndio sababu uliona mimi nilikuja hapa, nimekuja nyumbani. Nikiwa hapa mimi naweza kuongea bila kukuwa na wasiwasi yoyote. Tuko pamoja na jamii haya. Najua ni chungu, lakini Kimani ameenda, si wengine wamebaki. Maisha mpaka itaendelea. Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema, mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa, mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile ingine sisi tulitoka yote, tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya kusema gharama ya maisha imepanda, tukasema fungulieni sava, tukasema mambo ya ufisadi imezidi, tukasema mambo ya ukabila imezidi, tulisema haya yote mpaka baadaye tukaunda jopo kazi kinaitwa NADCO, wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na sheta sheta. Baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza, Gen Z wakaingia kwa barabara, wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu, wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua.
Watoto wengi waliuawa. Hayo yote yakawa pale, wakaleta watu jeshi, wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko swala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakikuwa wameshikwa na baridi na wamekuja upande yetu, mimi nikasema tufanye hii mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno makumi yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027, hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo ya matibabu iko na shida, hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe, si ndio? Irekebishwe, sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana, hata hii ya juma nyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando, mpaka uingie tale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu yako hapa hapa na hapa wafanye. Ikifika pale, mimi najua yale ambayo yalifanyika mwaka ile ingine, si mnajua yale yalifanyika, si mliona wakati ile mambo ilikuwa ndio marama kule, si mnajua yale yalifanyika. Kwa sisi sasa hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame, mpaka tufanye kazi tuone kama tunaweza kuyarekebisha. Wakati ikifika 2027 Wakenya wataamua ni nani wanataka kuongoza, sivyo? Si mimi nilikuwa nasema nataka kwenda kwa AU, nikasema nikichaguliwa kule sawa sawa, tukichaguliwa vile vile ni sawa sawa, maanake tuko na nyumbani. Si baba amerudi nyumbani, si merudi nyumbani, si ndio? Sasa nataka nihame niende Bondo, nikae Bondo. Baba endelea, siendelee? Endelea, siendelee? Baba endelee.